Majina mabaya, hao ndio watasema umebarikiwa. Ha, ha.
Haleluya. Hebu salimia mwenzako, mwambie karibu sana ndani ya helikopta. Amen. Na kila mmoja aliyehudhuria ibada ya siku ya leo, Bwana mbariki. Amen. Na kila roho inayopigana na maisha yako ishindwe milele. Amen. Najua soma kwa Biblia, mtu mmoja aitwe Danieli. Danieli wakati mmoja alikuwa anaomba, na Biblia inasema wakati ule alikuwa anaomba, maombi yake haikuwa inamfikia Mungu, kwa kuwa kuna roho fulani ilikuwa inampinga Danieli. Kupinga na kufunga ni tofauti. Ilikuwa inapinga ile maombi, lakini Biblia inasema Bwana alimsaidia Danieli, akaendelea na maombi hadi maombi yake Danieli ikamfikia Mungu. Sema amen. Pengine uko katika ibada hii na kuna roho fulani hupigana na mambo yako. Kila kitu unajaribu, kuna roho fulani unakuta yako inapinga mambo yako, inapinga maono yako, inapinga mambo yako. Hiyo roho ndio nataka iondolewe siku ya leo katika jina la Yesu. Hiyo roho ndio nataka iondolewe siku ya leo. Amen. Maana wakati wa Danieli, Danieli alikuwa anaomba sana. Alikuwa anaomba. Alikuwa anaomba sana. Lakini kuna roho ilikuwa inapinga maombi yake Danieli. Inapinga maombi yake Danieli. Lakini Biblia inasema maombi yake Danieli haikuwa inamfikia Mungu. Na siku moja Danieli aliomba Bwana na akafuja fuja ile roho. Aliposa wakati nilikuwa nimekaa pale, kuna kitu Mungu ameniambia. Tuombe kwa ajili ya ile roho upigana na boma yenu. Wewe ambaye unaangalia unaona katika hiyo boma yenu hakuna mtu anayefanyikiwa. Angalia madugu zako na madada zako, nyinyi wote mko na shida, hakuna anayeweza kusaidia mwingine kwa sababu kuna roho fulani inayopigana na maisha yenu. Ukiangalia unaona shida ambayo uko nayo. Unaangalia dada yako mwingine ama ndugu yako, unaona ni kaa shida ambayo uko nayo vile vile iko na dada yako ama ndugu yako. Kwa kuwa kuna roho inayopigana na boma yenu. Kama vile wakati wa Danieli kuna roho iliyokuwa inapigana na maisha yake. Maombi yote ambayo alikuwa anaomba haikuwa inamfikia Mungu, kwa kuwa kuna roho iliyozuia maombi yake Danieli. Lakini Mungu akamsaidia Danieli. Na Mungu aliyemsaidia Danieli akusaidia siku ya leo katika jina la Yesu. Haleluya. Sema na kila roho inayopigana na maisha yangu, hiyo roho saa hii iondoke. Sema hiyo roho saa hii iondoke katika jina la Yesu. Amen. Dada mmoja ambaye alikuwa mke wa pasta, alikuwa amekaa na pasta miaka 9 na wakawa wako na shida, na shida ambayo walikuwa nayo ni shida ya kupata mtoto. Haleluya. Walikuwa wanaishi UK, na wakati walikuwa wanasumbuka, wakatembea kwa maombi, wakaenda mpaka Nigeria, waombe Bwana afungulie mlango angalau wapate mtoto, lakini njia haikufunguka. Na mwishowe walipokuwa wako huko kwao, mtu mmoja akawapea habari za helikopta, na kwa hivyo wakaamua na wakasema watakuja, na wakaja. Na wakati walikuja Uganda ndio waweze kuvuka Kenya, na walikuwa kuna shida ya kusafiri hapa Kenya. Na walipokuja Uganda wakapata nafasi, wakaja mpaka hapa kanisani. Na wakati nilikuwa ninamhudumia mama, ninawahudumia, walikuwa wamekaa, nikaona roho ya ubwa kwa mama. Mama nikamuuliza, naona maarama, manake vile alienda Ulaya walijuana na msuku kwa hoteli. Ule msuku alipojuana wakaenda na yeye. Msuku alikuwa ako na kasoro fulani. Msuku akamwambia sasa kufika kule. Msuku akamwambia sasa, kwa vile mimi niko na shida na mimi sitaki utoke nje. Ako na ubwa.
Mimi nitakuwa nakupea kile unataka, lakini utakuwa unafanya mapenzi na hii ubwa yangu. Dada akakubali. Sasa alikuwa anafanya mapenzi na nini? Na ubwa. Kuna watu na viatu. Amen. Sasa okay, ingawaje alikuwa ako na pesa na nini, mwisho msugu akafa. Vile alikufa dada aliwashiwa kila kitu na msugu. Sisi kuna wale wanasema afadhali hivyo, lakini na mimi ni kula mzuri. Shetani ashinde. Sasa dada akatembea huko na huko, lakini watu wote waliokuwa wanamwombea walikuwa wanamwambia amefungwa asipate mtoto, amefungwa asifaulu, amefungwa asifanyikiwe. Vile alikuja kwa huduma hapa kanisani sasa, ilikuwa ni asubuhi. Wakati nahudumia mimi nimekaa, unajua saa zingine naweza kuangalia mtu na nimepewa kipawa fulani, nikikuangalia nitajua ni nini nakufanyikianga. Mimi nakwambia ukweli, hata vile ulilala usiku nitakwambia. Sasa wana anasema ndiye roho wa ukweli ambao ulimwengu hawezi kumpokea kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui. Ndiye roho wa ukweli. Si ati mimi ni Mungu, niko na roho wa kuona mambo ya watu. Sema amen. Dada wakati nilimwangalia nikamuuliza dada, aba nimeona naona maarama huku. Mwambie naona maarama, si unaelewa ile. Namwambia ninaona maarama. Maarama ni namuuliza sasa ni kama vile naweza kusimamisha mtu sasa nimwambie kitu. Wewe nakuombea. Sawa sawa? Yes. Nitakwambia kitu. Ama nikwambie sahi? Nikwambie sahi ama kesho? Tafadhali. Naomba. Anasema tafadhali aliye wako. Lakini nitakupea huduma yako. Please, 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 please. Itakuwa jina la Bwana libarikiwe. Sasa vile yani napeana mfano ni kama vile naweza kumwambia mtu simama na nimuulize kitu fulani. Sasa vile na yeye nimsimamishe na muulize dada, naona maarama wapi? Naona ni maarama ya nini? Naona saidi na saidi, naona alama. Ni alama za nini? Nimesema, sister, habari mzuri. Naona maarama. Alama, maarama ni za nini? Akasema ati alikuwa na ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa ngozi. Eti nilikuwa na ugonjwa aina gani? Ugonjwa wa ngozi. Na mimi nikamuuliza, sinajua na mimi ninajua. Kumshika, namuuliza, na hii mambo ya kaubwa? Alistuka. Na ni kweli. Maana vile ninamuuliza, unasikia vile Mungu mwenyewe hata vile alikuwa anahudumia anauliza wakati wa Adam na Hawa, wakati walikula ile matunda, Bwana akakwenda kumtafuta, kuwatafuta mahali walikuwa. Biblia inasema Bwana akatokezea akamuuliza Adam, Adam, uko wapi? Si ati Mungu hakuwa anamuona. Nikikuuliza kitu si ati jui, ninajua. Bwana ni Mungu kwanza, muumba. Jina la Bwana libarikiwe. Anamuuliza Adam, Adam, Adam yuko wapi? Adam vile aliuliza na Bwana yuko wapi, lakini yeye angesema niko hapa, naishi hapo. Yeye anasema niko hapa, nimekula sijui matunda. Nani amemuuliza yote? Ningesema tu, mimi nasema nakuuliza kitu. Wewe unataka kusema nakuuliza? Namuuliza sister. Naona maarama ni alama za nini? Sasa unajua pastor ako hapa amefungia rongi kwa kitovu. Haleluya, haleluya. Muulize, naona si habari mzuri. Naona maarama. Maarama, hii maarama ni za nini hizi? Nasema nilikuwa na ugonjwa wa ngozi. Ugonjwa wa ngozi. Miaka kama ngapi iliyopita? Anaanza sasa, unajua wale wanajifanyaga wasomi. Haleluya. Sasa ndio baadaye nikamuuliza hii ni mambo na kaubwa. Sasa alistuka na ni kweli, si sasa ndio baadaye akaniambia vile msugu alifanya. Sasa nikamwambia ndio hiyo roho ya ubwa ndiyo imezuia wewe kupata mtoto. Mtafanyaje? Kamuuliza ulienda hospitali? Akasema nilienda. Daktari wanasema nini? Nasema hawaoni shida, lakini niko na shida. Niko na shida. Niko na miaka 40 na Mungu amenibariki. Niko na mume lakini sina mtoto. Shida yangu ni mtoto. Nikamwombea.
Vile nilimwombea, wakati namwombea anafanya kama hiyo roho. Maana ile roho ndiyo ilikuwa inapigana na maisha yake. Sasa ingine ukiita mtu pale umwambie kitu, unaona wengine wanataka, wengine hawataki. Haujajua ya kuwa limepewa uwezo fulani na Mungu wa kutatua hiyo shida yako. Haleluya. Aliposa wakati yule mama, ule dada namwambia, yeye anasema maharama, anasema nilikuwa na ugonjwa wa ngozi, ugonjwa wa ngozi ukashika tu hapa. Hata vile nilimwombea na nikamtenganisha na ile roho, maana si roho inayotokana kwa Mungu, ni roho inayotoka na mwovu Ibilisi. Vile nilimwombea, sasa tangu tuombe ni miezi 8 inaelekea, walirudi na Bwana aliwabariki. Jina la Bwana libarikiwe. Saa hii ako hivyo, anatema mate na saidi, ametendewa. Sema amen. Amefanya nini? Sababu ya mimi kumuuliza swali yenye nilimuuliza hivyo kwa kuwa ninaona hii roho iliyoleta hii maharama inapigana na maisha yake, inapigana na baraka yake. Sasa wakati mimi ninakuita pale nikwambie kitu, usiasimu. Sikiza vizuri. Tega masikio yako. Jibu vile unaulizwa. Haleluya. Ndio kutoka hapo uweze kuelewa ni nini ukula maisha yako, ni nini ufuka maisha yako. Kumbe ile roho ya ubwa inazuia dada kupata baraka yake. Na ndiposa katika Biblia mtu wetu Danieli alikuwa anaomba. Na Biblia inasema wakati ule Danieli alikuwa anaomba, maombi yake Danieli haikuwa inamfikia Mungu. Sababu gani? Kuna roho iliyokuwa inazuia maombi yake Danieli. Na wale wako hapa na mambo yao yanazuiliwa na mashaitani, hiyo mashaitani toke na ile dirisha. Hiyo mashaitani toke na ile dirisha. Hiyo mashaitani toke saa hii. Sema itoke saa hii. Amen. Watu wengine unaona mambo yao inafaulu lakini yako haifaulu. Sababu kuna mashaitani inayopigana na wewe. Danieli alikuwa anaomba. Kuna roho fulani. Mtu anasema ule msugu alikufa na nikakaa, na kwa vile mimi nilikuwa nahitaji mume na ikawaje waliniwashia vitu. Nikapata mtu na akaniona, pastor ndiye huyu. Na shida tuko nao ni mtoto. Tutafanyaje pastor? Naambia sasa wacha tufanye maombi. Na usiku mimi nikilala ninaona kama mtu kanakaa kama kaubwa. Lakini si kaubwa, ni ile roho. Hii ndio sababu ya wachawi na waganga kuchukua kitu ya mtu. Ndio waende wakusukumia kitu. Pengine uko hapa usiku na kuna roho fulani na kutembelea usiku kwa ndoto. Na hiyo roho inayokutembelea usiku kwa ndoto katika ulimwengu wa roho ilienda ikakaa huko, ikazuia baraka yako. Nasema hiyo roho sahi iondoke sahi sahi sahi. Sahi sahi sahi. Sahi, semeni sahi sahi. Sema sahi kwa lugha yako. Amen. Yule mtu wakati namhudumia nimweleza na unasikia Mungu ameshambariki. Nikishaombea nyinyi, kama kuna roho iliyopigana na maisha yako, iondoke na isiwahi kukurudia tena. Iondoke na isiwahi kukurudia tena. Danieli alikuwa anaomba, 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 lakini hakuna kitu ilikuwa inatendeka. Lakini baadaye Bwana akambariki. Kwenye kile kitabu cha Luka 9 mstari ule wa kwanza, kitabu cha Luka mtakatifu 9 mstari wa kwanza, Biblia inasema akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote wachafu, juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Sema amen. Biblia inasema akawaita ni Yesu mwana wa Mungu. Hawa watu waliita ni wanafunzi wa Yesu, na Biblia inasema akawapa uwezo. Mtu aseme uwezo. Akawapa uwezo juu ya pepo wote wachafu na kuponya maradhi. Haleluya. Yesu mwana wa Mungu akawaita, akawapa uwezo na akawaambia, basi nendeni mkafungue, nendeni mkatakase, nendeni mkaponye wenye ukoma. Tuna uwezo tumepewa na Bwana. Kama hujajua hivyo, ujue hivyo siku ya leo.
Nimepewa uwezo wa kufukuza majini. Nimepewa uwezo wa kufukuza kisirani. Nimepewa uwezo wa kukutenganisha na shida. Kama siku ya leo nikiombea wewe, yeyote aliyekuendea mahali akasema urogwe, zile vitu alikurushia, nitamgonga na hizo vitu. Nitamgonga na hizo vitu. Semeni atagongwa na hizo vitu. Sema amen. Na ndio ukiangalia unaona watu wengi wanakuja. Sababu ya wana kukuleta siku ya leo ni kwa kuwa kuna uwezo fulani alionipa. Ndio niweze kukuombea. Unasumbuka. Sasa hivi tunaongea na wewe, unajua sasa ni saa 8. Adi yako amekaa mahali starehe. Na wewe huku ulikuwa unahangaika. Yeye mwenyewe ndiye anajua ni vitu gani alikufanyia. Yeye akawa anakaa starehe, wewe huku unalia. Ile kitu alifanyia wewe, apende asipende, lazima kimrudie. Apende asipende, sema lazima kimrudie. Inua mkono wako mahali huko na useme, yeyote aliyenitakia mabaya, yeyote aliyeniendea mahali akasema mimi nifungwe, akasema mimi nirogwe, sema huyo mtu kwa uwezo na nguvu, uwezo wa Roho Mtakatifu, kitu aliyenifanyia saa hii kimrudie. Kila mmoja aombe, kila mmoja na aombe, kila mmoja aombe. Kila mmoja aombe. Ama unasemaje?
Pewe.
Wangapi hawataki? Wangapi wanasema apewe? Amen. Mwatia kumaka.
Mwambie usiogope.
Ngai ejenda kumuteithia
Mungu atakusaidia.
Amen.
no ũrenda nĩ ekumwĩkĩra.
Na hivi unataka Mungu atakutendea.
Ũtukũ maita ma ũtukũ rĩ,
Amen.
Wakati usiku,
rĩrĩa ndĩrahoyaga, mũraika wa Ngai nĩ anyumĩrĩire thaa 9
wakati alikuwa akiomba, malaika wa Mungu alimtokeza saa 9 akamwambia, kuna nguo yako ilipotea.
na aranjĩra atĩrĩ, nĩ kwĩna nguo yaku yorire, na kuma nguo yaku yũre ĩ, ũtũraigua kĩndũ kĩrathiĩ mũgongo
Tangu wakati nguo ilipotea, unasikia kitu inatembea kwa mgongo
na kũrotaga na rũĩ.
na kuota kama unatembezwa unabebwa ni mto.
Ni kweli.
Ndĩrerwo rũĩ rũu rĩ, nĩruo waikĩirio nĩgetha wagĩa nda ĩkauma.
Hiyo mto ndio ulirushiwa ili ukipata mimba inatoka.
No mũraika wa Ngai nĩaranyumĩrĩire thaa 9 cia ũtukũ ngĩhoya, aranjĩra nĩ ũgũka, na aranjĩra atĩrĩrĩ, maita marĩa ũgũkorwo ũgĩũka ĩ, kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ũkũgiĩkaga nĩ ũndũ wa 1,000.
Lakini malaika wa Mungu alimtokea saa 9 akiomba, akasema utakuja. Akamwambia wakati utakapokuwa unakuja asubuhi ya leo ulikuwa unafikiria ama unafikiria kuhusu 1000.
Mũrie yuma ya kĩ?
Ilikuwa ya nini?
Nilitumiwa na mzee 1000 na nilikuwa nataka kutoa.
1,000. Mwĩre atĩrĩrĩ, mwambie hivi, ũhoro ũcio ndĩraheirwo thaa 9 cia ũtukũ.
Ndio. Hiyo mambo alipatiwa saa 9.
Ndĩrerwo atĩrĩrĩ, ndakũria ũhoro ũcio wa 1,000 rĩ, nĩ kũmaanisha atĩ Ngai ũcio ũrona 1,000 na tũtiuma nawe nyũmba gwaku, nĩ ũkũrathima na ciana igĩrĩ, na nĩ ũgaikara ta mĩaka ĩngĩ 3, nĩ ũkagĩa ciana ingĩ
Akaambiwa akikuuliza kuhusu 1000 ni kumaanisha vipi? Huyo Mungu ambaye aliona 1000 na mko naye kwa nyumba yake, atakubariki na watoto wawili na utakaa miaka mingi
Amen.
igĩrĩ.
ingine tena wanne.
Amen.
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 Nĩ tondũ rĩrĩ, ũratuĩka nĩ ũtũraga ũthekagĩrĩrwo
Kwa sababu unasemekana kwamba uchekelewa
na kũimbaga magũrũ, na kũrĩ na mũtumia agũtwaraga kwa mũganga.
na pia unakufura miguu.
Ni kweli.
Huyu mama uliambiwaje ulipoenda?
Uliambiwa jana mganga wakati ulipoenda?
Mimi kwa mganga.
Kwa mganga uliambiwaje wakati ulipoenda?
Nilienda kwa mganga na mama yangu.
Si kuna kitu ulipewa ya kuramba?
Nilienda kwa mganga wakati nilikuwa msichana.
Ehe. Eh.
Wakati nilienda kwa mganga nikapewa kitu ya kuweka kwa, nilikuwa na kanduka ya kuweka hapo. Kwa duka ndio iwe na customer wengi kabla sikuwa nimeokoka.
Hii shida ya tumbo inatokana na nini? Wewe ulikuwa askari?
Ndio.
Ulikuwa askari wapi?
Airport JKIA.
Airport.
Ndio.
Ulikuwa watchman ama askari yako na bunduki?
Askari wako na bunduki.
Good. Huyo Mungu anasema ulikuwa askari, anaongea mambo ya huyu. Huyu ni anaenda story kwa nini?
Nilikuwa nasikia kizunguzungu.
Sasa leo nataka Bwana akutendee nini?
Anipone.
Yeah.
Nipone na wache kuumwa na kifua.
Wache kuumwa na kifua? Nikuulize swali.
Ndio.
Mungu akikuponya na kuondolea shida milele, na wewe utamwambiaje?
Nitamshukuru.
Utakumbuka?
Nitakumbuka.
Si wapendwa mmoja ndugu huyu mumwambie na kutoka leo hiyo shida ikuondokee.
Na kutoka leo hiyo shida ikuondokee.
Na isiwahi kukurudia tena.
Na isiwahi kukurudia tena.
Eti mara nyingine useme na hiyo shida na ikuondokee.
Na hiyo shida na ikuondokee.
Na isiwahi kukurudia tena.
Na isiwahi kukurudia tena.
Keti na ufanyikiwe.
Amen.
Lakini kulingana na vile ameambiwa na Mungu ni ya kuwa hiyo shida haitamrudia tena.
Amen.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Keti na ubarikiwe.
Amen.
Yes, Sister Barry, simama.
Simama.
Wĩtagwo?
Njĩtagwo Virginia Wangechi.
Umĩte kũ?
Nyumĩte Zimmerman.
Teka kĩara ũguo. Ũrerwo atĩrĩrĩ, ũtũraga na thĩna wa kũhũmahũma.
Ĩĩ.
Ĩ? Kũrĩagwo nĩ mũtwe.
It is true.
Ũtũraga ũiguaga kũruruma nda.
Ĩĩ.
Na gũtuagwo nĩ magũrũ.
Nĩ ma.
Nĩ ndĩrona thĩna wa magũrũ ũnyitĩte andũ erĩ kwanyu.
Ĩĩ.
Nũ ũyũ ũngĩ?
Mam.
E kũ rĩu?
E mũciĩ.
We nĩwe ngũhoera ĩ? Nĩ tondũ ũgĩũka nĩ ndĩrona nĩ ũragiĩka mũno nĩ ũndũ wa mũthuri.
Ĩĩ.
Nĩkĩ ekĩte?
Ndirĩ.
Ĩ?
Ndirĩ.
Nĩ na mũthuri wĩna mũtumia?
Ĩĩ.
Nĩ tiguo?
Ĩĩ.
Na ũrauga ndũrĩ.
Ngati waku ũcio.
Ũcio atakĩrĩ wakwa, ndĩrenda wakwa.
Atĩrĩrĩ, angĩkorwo we ngoro-inĩ yaku nĩ ũrauga wĩna, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua mimi na kitu ninaambia, kwani nyinyi mnaonaga nabahatisha vitu ama naongea vitu vya ukweli? Huwa ninabahatisha ama ni vitu vya ukweli?
Ukweli.
Unajua yule mtu anayebahatisha huwa anasema ninahimizwa na Roho wa Mungu. Kuhimizwa ni kufikiria. Lakini mimi ninakuambia unaambiwa. Kuhimizwa, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuhimizwa ni kufikiria. Na ni kitu nasikia unahimizwa kutoka kwa moyo. Ninahimizwa niseme. Ehe. Nahimizwa. Kuhimizwa ni kufikiria. Na inaweza ikawa ni hivyo ama si hivyo. Ama ni kitu ninayokuja baadaye. Haleluya.
Amen.
Lakini kule kumwambia mtu unaambiwa. Haya ni mambo mawili tofauti. Mambo mawili tofauti.
Tofauti.
Kabisa kabisa. Unaambiwa. Ninaona, ninasikia. Yes. Kuja nikwambie kitu.
Njoo.
Kuja. Kana karĩa ga kairĩtu ĩ, nĩ kao?
Nĩ gakwa.
Ithe nĩkĩ mwekanire?
Andegire ndĩ nda.
Akũregire ũrĩ nda?
No nĩ akuire.
Okay. Ngai nĩenda gũkũrathima. Nĩgetha aconore thũ ciaku. Nĩ tondũ nĩũtũraga na ũndũ wa kũhũmahũma. Na wanyita mbeca itigũteithagia.
Ithe nĩ ma.
Ĩ?
Nĩguo.
Nĩkĩo Ngai arenda akũhingũrĩre mũrango. Andũ arĩa othe marũaga nawe ĩ, matigacoke kũrũa nawe. Pastor nĩkĩ agwĩkire?
He pastor atindaga agĩũka gwakwa wĩra-inĩ.
Ĩĩ.
And then akanjĩra nĩ ekũhoera.
Noguo.
Rĩu, okay, ndiatindaga ngĩmwĩtĩkia rĩu tondũ okaga.
Yes.
Handũ ha kũhoera na ngoragwo na cukuru.
Noguo, noguo.
Rĩu handũ ha ndĩmwĩtĩte arĩrie ciana rĩ, agoka akambia kũnjĩra maũndũ ũguo, agacoka akanjĩra ndĩmũhe mbeca.
Maũndũ o ũguo.
Rĩu ngĩtigana nake.
Ĩĩ, tondũ aragĩũka ake maũndũ o ũguo we. Koguo
ngĩtigana nake, rĩu tũtiaragia ona ahũra thimũ ngagaga kuoya.
Ũkaga ĩ tondũ agĩũka no maũndũ o ũguo. Na ti ũguo ũkĩmwĩtĩire, kana tiguo? No ũguo, no ĩ no ũguo, tiguo arauga. Pastor oka no maũndũ. Ndĩrenda ndathime wĩra wa moko maku. Na ngũhoere ũgĩe na kĩhiko. Nĩguo?
Ĩĩ.
We nĩ ũkwenda ũguo?
Ĩĩ.
We nĩ ũkwenda ũguo?
Nĩngwenda.
Tũgũ no ũteithio tondũ ndakĩnyita Gĩkũyũ. Amen.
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 Ndegwa mwĩre atĩrĩrĩ.
Ndio.
Ne mũraika wa Ngai nĩarokire.
Malaika wa Mungu alikuja.
Na aroka nyũmba yakwa.
Na alitembelea nyumba yake.
Hwaĩ ũtukũ.
Jana usiku.
Thaa 8 na ndagĩka 15.
Saa 8 na dakika 15.
Ndĩrerwo nĩ ũgũka.
Akasema utakuja.
Na ũthikĩrĩrie.
Usikize.
Tondũ wanyita mbeca.
Ukishika pesa.
Itigũteithagia.
Haikusaidii. Sema ndio.
Ni kweli.
Wagĩa ndũgũ na mũndũ.
Ukiwa na mtu rafiki.
Ndũgũ ĩyo ndĩthiaga handũ haraya.
Hiyo haiendi mbali.
Na mũtiĩtanagia.
Ni kweli.
Akinyaga andũ ũguo ũkona nĩ ngwatanĩro ĩrĩa yuma ho nĩ yathira.
Ushirika wenu inaisha.
Hĩndĩ ĩno nĩ ũturagwo nĩ haha.
Naumwa ni hapo anasema
Hapa.
Na kũrĩ andũ wetagĩrĩra kuma nja.
Kuna kitu
Walikuja lakini sikuenda kuwaona.
Nĩ kĩĩ gĩathire na mbere?
Nini iliendelea hapo mbele? Hapo.
Nilisikia tu sitaki kuenda.
Ũrerwo no ahĩtirie.
Wewe kuna mahali Kosea.
Unaambiwa ulikosea. Manake kulikuwa na barua. Na hii barua ilikuwa muhimu kwako. Na hiyo roho yenye ilizuia usiende kukutana na wale watu. Ndio nataka niikemee. Mimi sikuwa no mũraika wa Ngai nĩaranyumĩrĩria ũtukũ thaa 8.
Alitokea sana.
Na aranjĩra nĩ ũgũka na nĩ kaba ũngĩcemania na andũ acio tondũ nĩ marĩ na maũndũ matanyĩte igũrũ rĩaku. No tondũ ũcio no wathira rĩ, Ngai nĩ akũrehe andũ angĩ na kwĩna na irathimo iroka mweri wa 11.
Zinakuja.
Nĩ sawa sawa? Wairimu nũ?
Wairimu ni nani?
Wairimu nĩ mũrata wa tene biũ, warĩ mũirĩtu wa mũrata wa tene biũ.
Tigo rĩaku ndĩrenda ngĩkũhore kĩrathimo gĩaku kĩgiĩ kĩhiko na wĩra wa moko maku rĩ kĩgacĩre. No nĩ nderwo atĩrĩrĩ, ũhoro wa pastor ũcio rĩ, ndũgakũgie. Aca.
Sawa.
Ndũgakũgie. Mimi nikiombea wewe mambo yako itakwenda kufanyikiwa, itakwenda kufaulu Na hiyo mambo ya kuumwa na komba na malisi.
Karagie.
Kila mmoja elekeze mikono yake hapa na useme amen.
Amen.
Mutumia wa mũkũrinũ nũ?
Mutumia mũkũrinũ no.
Ti mũkũrinũ no nĩeyohaga gĩtambaya, nĩ mũtumia wa mũthuri ũrĩa tũkoragwo nake.
Oh, nĩ mũtumia wa mũndũ ũcio. Kaĩ wendaga atĩa we kana mũthuri ũyũ to mũũru kana wendaga kaba tũkĩarie?
No njĩraga ndĩ mũtumia wake.
Akũra we mũtumia wake. No kaĩ mũtumia ũyũ nake to kau ĩ. To kau onake no ndikĩũĩ to gĩkorwo hihi. Noguo kaba ũrĩ kaba ũkũĩ. Ndikĩũĩ no mũtumia ũyũ nake. Wewe ũrenda atĩa? Niambie tu vile unasema unajua.
Wa mũndũ ũcio kana ũkwenda
Ni kana rĩu ũhoro rĩu no na nĩ ũĩ tu na nĩ ũĩ no we no.
Ngwenda kũrathimĩrwo wĩra wakwa tondũ ndahingũrire cukuru.
Ona tiga wĩra niĩ na ndiĩ niĩ ona nyingĩria ũhoro wa mũtumia wa mũkũrinũ we ũrauga ti mũkũrinũ no nĩ wauga nĩ wa gĩtambaya tũtikĩũĩ no kaĩ ona rĩu we tiga ũguo we kai haya.
Mũndũ ũkwenda atĩa ũhoro wa mũndũ? Kwenda ũcio.
Ndĩrenda ũhe mũndũ wakwa.
Ati ũhe mũndũ. Mũndũ kila mmoja elekeze mikono hapa. Auga mũndũ kana tiko uga?
Nĩguo uga.
Auga arenda mũndũ. Auga arenda Auga arenda Na inyuĩ mũkuga atĩa?
mũndũ. mũndũ. Aheo.
Aheo.
Ĩĩ.
Thank you. Na wakati nilikuwa ninaomba naambiwa nimuulize nini alikuwa anaendea Thika.
Nĩkĩo wagĩraga Thika.
Na shida aliyo nayo ya koni na ambayo imeisha.
Na thĩna ũrĩa uma naguo nĩ wathira.
Na Bwana amesema ya kwamba atamfungulia njia ya ndoa, lakini awachane na huyo mtu kwa njia ya hekima, wasigombana, manake amemsaidia.
Ĩni.
Na mwanadamu atavuna kile atakachopanda.
Amen.
Tigacokanĩrie nĩgetha
Yes, kama wewe umeamua tu upate njia nyingine, usiwachane naye kwa ubaya ama mgombane nini, kwa uzuri tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukishaoleka na nini na ukuwa na ndoa, hata kataa kubali ulifanyikiwa.
Sawa.
Nani amekusaidia? Unajua tunasema vitu za ukweli. Jina la Bwana libarikiwe. Kama amekuwa na ule mtu na yeye mwenyewe amesema ya kuwa anataka nini? Anataka ndoa yake, anataka mume, anataka ile hadi seti ya laini moja.
Ndio.
Ile si ya laini ngapi?
Mbili.
Na kwa vile hii ya laini mbili ilikuwa inamsaidia akubali tu amwase tu kwa njia
Tige na
Hekima.
Hekima. Maana magombano, leo ya magombano wale Yes.
Kũgwethe njĩra kumwĩra.
Ati mwira kwanja ndakuhoera Ngai ahingũre njĩra nĩ ũranyita no kuona mũndũ serious kwanja ũrĩa ũkuona Ngai we akũritĩrĩra wĩtĩkie yeni ũrona mũndũ ũguo aritĩrĩire mũndũ ũguo nginya ũkarigagwo nĩ kĩ.
Nĩgetha gũtiga.
Na pia naambiwa manake nikaa tangu mwaka uliopita mwezi wa 9 anapitia mambo magumu sana.
Ni huyo mzee tuko na yeye alikuwa ameanza urafiki na msichana mwingine, sasa mwezi wa 9 tukapigana sana.
Yeah.
Hiyo ndio sasa ile anapitia.
Ile unapitia? Alikuwa amechukua msichana mwingine? Alichukua lini?
Nilimshika hiyo mwezi wa 9.
Ndio ulimshika? Ulipomuuliza akasemaje?
Alikataa.
Na yeye ukafanyaje?
Tukapigana.
Mkapigana?
Sasa hiyo ilikuwa wakati gani?
Hiyo mwezi wa 9.
Tarehe kama ngapi hivyo?
Tarehe 23rd.
Umesema ni mara yako ya kwanza kufika hapa? Nini ulikuwa unaendea Thika?
Thika mi huenda tu, lakini sidhani kuna kitu naendea.
Unaenda tu, unafika stage unarudi, unaenda.
Tuseme kama ni kitu naenda kununua, kama viatu hivi naenda na narudi tu.
Yeah. Oh, unaenda tu unarudi. Dada huyu anaambiwa kuna shida ambayo imekuwa ikimtesa kuumwa na kifua na kushikwa na kisukusuku, na kuna hiyo homa ambayo inasemekana haishi. Na hiyo homa inasemekana ni kaa allergy.
Ni allergy, niliambiwa nisikule protein yoyote.
Juu ya nini? Ukikula unasikia nini?
Nafura mwili yote, najikuna.
Yes, na bwana kwa bei shida ishe. Kwa vile inaonekana ni shida uliruhusiwa, umekuwa ukiumwa na kichwa, kuumwa na huku na kuganda miguu, na ninaona nikaa ripoti ya daktari kuhusu inasumbua wewe.
Uko kimona kichwa.
Kabisa.
Yes, hiyo kitu umemkalisha daktari, umuondoe, umkalishe Bwana Yesu.
Amen.
Wapi mtu dereva wa gari?
Mtu dereva wa gari kwa wapi?
Aliaga.
Eh?
Aliaga.
Alienda wapi?
Amekuwa
Alikufa.
Alikufa. Alikuwa mama wako?
Alikuwa nani?
Alikuwa baba huyu mtoto wangu.
Alikuwa nani kwa sasa kwako?
Baba ya mtoto wake.
Kuja, kuja mama, kuja. Yes. Hapana. Unaishi wapi mama? Kwa nyumba. Kwa nyumba. Anaishi? Unakula nini? Unapenda kukula nini? Eh? Sio ni mtoto mzuri. Good. Unapenda kukula nini? Niambie tu. Mchele. Baba, na ni katika jina la Yesu namkabidhi mtoto wangu kwa mwaka mfalme, nikamtenganisha na roho ya huyo mtu aliyekuwa dereva wa gari.
Yes.
Ndio.
Naangamiza kila nguvu zote za giza na mashaitani.
Shindwe.
Natangaza kuishi katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio. Amen.
Bwana wa mabwana, msaidie dada huyu
Saidia Yesu.
na maisha yake naiweka mikononi mwako mfalme.
Ndio.
Kristo kwa tamalaki na kwa tawale.
Tawala Yesu.
Amen.
Amen.
Huyu mwanaume mwingine anasemaje?
Alikuja kuoleka baadaye.
Oh.
Yuko wapi kwa sasa?
Kwa bwana mwingine.
Niko kwa bwana mwingine sasa.
Hapo wapi?
Yeah?
Yuko nyumbani.
Na hii msukasuko ni ya nini?
Na kifamilia.
Hawakutaki?
Huwa hanitaki.
Yeah?
Huwa hanitaki.
Lakini hiyo spirit ya huyo dereva ikienda mambo yako itakuwa sawa.
Amen.
Sawa?
Amen.
Amen.
Lakini ukiomba, lakini mpewe kadi alafu ukuje kesho. Unaishi wapi?
Huruma.
Ah, kumbe ni jirani yangu. Lakini mama ameniambia naishi kwa nyu.
Kwa nyumba.
Good. Dada huyu mwenye amefunga kitambaa ya white. Habari ya leo.
Mzuri.
Unasemekana kuna shida ya kutesa ya kuhema na kuguruma tumbo na kuuma na miguu kule chini. Na ninaona safari mbele yako.
Na safari kwenda wapi?
Kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu. Wataka kumtumikia Mungu? Hebu wapendwa mpotinda na huyu mseme Bwana akupanulie mipaka.
Bwana kupanulie mipaka kama vile Alimpanulia Jabesi.
Kama vile alimpanulia Jabesi. Bwana akuonekanie.
Bwana akuonekanie kama vile alimuonekania Kornelio.
Kama vile alimuonekania Kornelio. Na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Ninaona kuna shida mtesa kuma na watu wa mgongo, na ninaona akisumbuka juu ya mume.
Nasumbuka kwa ajili ya mume.
Tulikosana. Tulikosana.
Anaitwa nani? Huyu mtu Muruya ni nani? Ungependa Bwana akutendee nini leo?
Ungetaka Mungu afanye nini leo?
Nataka tu uponyaji. Uponyaji.
Unataka uponyaji? Haya.
Kuna kichwa inanisumbuanga na sijaelewa ni nini.
Kuna kitu inakusumbua?
Kichwa.
Kichwa. Na ujui Muruya?
Mluya simjui.
Na haumagwi na mgogo. Aseme basi aseme ukweli. Mwambieni na upokee uponyaji.
Na upokea uponyaji.
Na Bwana akitendea hivyo unasema na wewe utamwambiaje?
Mungu akutendea utasema.
Nitashukuru.
Utashukuru? Haya, keti na ufanyikiwe.
Amen.
Kuna sister hapo hapo. Na rero atiriri. Muturire ũrĩa tũraga nĩ gũthiũrũrũka andũ amwe gũtirĩ ũndũ ageragia ũgakinyanĩra.
Maisha ambayo unazunguka pamoja na utosheki na maisha.
Akorwo na thĩna wa kũrĩo nĩ nda,
Una shida ya kuumwa na tumbo, kuganda miguu yako na kusweat kwa mikono yako.
kũganda magũrũ na gũthithinaga moko. Ũndũ ũcio wothe nĩ ngũmwona nĩ ũgũthira. Na kuna safari ambayo anasemekana alikuwa anataka kwenda
Na safari uko unafaa kwenda.
na mabarua ikafanya nini?
Ilienda aje?
Mi hata okay, siwezi elewa mi zilifanya nini.
Ulikuwa unaenda wapi?
Okay, nilikuwa nataka kwenda Dubai.
Inasemekana ni kama shida itokea upande wa mabarua.
Mi sikuelewa, ilisha tu hivyo.
Mafomu.
Na ninaona wanaume wawili.
Na wanaume wawili wanaonekana.
Ni nani na nani?
Baba mtoto wangu na mwingine.
Ni mgani ukiona roho yako inadunda?
Okay, nangojea neema za Mungu ndiye ataniamulia.
Hapana, unangojea? Wacha tu.
Unataka pale.
Mi sitaki baba mtoto wangu.
Kwa nini?
Unataka.
Okay, mi nilisikia tu amenifika mwisho.
Okay.
So unataka huo mwingine.
Nataka huyo mwingine.
Wewe. Amen.
Amen.
No mwira atiriri, ũhoro wa thabarĩ ĩyo rĩ, angĩona tũhoere no ũkinyanĩre. Na nĩngũmwĩra thĩna ũcio naguo wa nda.
Nataka kuombea pia shida ya tumbo.
Amen.
Kwa vile nikaa nasema kwa vile anasema hataki baba mtoto anataka, lakini nikaa anaonekana kwa hamsini hamsini, haelewi haswa ni nini anafaa kufanya, lakini ninamwombea mambo yake Bwana iweze kufaulu. Na lakini na mtu anakimbia hivyo akienda Rwanda.
Okay, ni huyo sasa, huyo mwanaume mwingine ndiye alikuwa ananiambia nataka kwenda, sijui alikuwa anataka kwenda Norway.
Rwanda?
Rwanda.
Mi sasa huyo sijui.
Okay, lakini nitakwambia mambo yako ifaulu. Nani alikuwa anakupea pombe?
Nani alikuwa anakunywa pombe?
Mimi. Okay, ni huyo boyfriend.
Yeah?
Wewe?
Mimi pia.
Na huyu mtu anaitwa ni Mbamba, Mbaba.
Mbaba.
Mbamba, ni Mbamba.
Ako. Ako.
Yes. Huyu Mbaba. Okay. I see. Wewe kwa roho yako unatakaje?
Mimi nataka huyo mwingine.
Hapana, dada, nimeambiwa nikukanye mambo ya huyo Mbamba.
Huyo mwingine, si huyo mbaba.
Oh. Oh, Mbamba tu nikapombe mara moja hapa. Unasikia vile anaseka? Ibisikieni.
Mi sitaki mbaba, nataka huyo mwingine.
Bwana yako, baba ya mtoto wako ama ule mwingine rafiki yako?
Hapana, huyo mwingine rafiki yangu.
Oh, yes, dada, nimesema hiyo tutaombea. Sawa sawa. Yes, lakini mambo ya kazi itakuombea. Lakini ukitaka kwenda hiyo mambo ya Dubai, hiyo inaweza ikafaulu haraka sana, haraka sana. Sawa sawa. Ile tu ukifika huko ile kitu utafanya, tumia mimi tai na slippers.
Sawa sawa.
Ama mtaki nipewe katai?
Pewe.
Anitumia tai ya yellow na slippers za red. Na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Baba, na ni katika jina la Yesu na nibariki jina lako na kulinua.
Yo.
Mfalme, msaidie dada huyu na umfungulie milango na pane mpaka.
Saidia Yesu.
Katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Operation, naona operation ya nini hii?
Operation.
Okay, nilikuwa naambiwa niko na shida ya placenta. Nikaenda nikalala hospitali, nikafanywa mpaka scan, nikaambiwa okay, sina hiyo problem. Lakini mi husikia tu niko na problem mahali.
So ulikuwa umeahidiwa utafanywa operation.
Nilikuwa nimeambiwa nitafanyiwa operation.
Lakini kile utafanya hiyo sio lazima uende hospitali hiyo shida. Yes. Kuna ile Kuna ile mboga ya kienyeji na fruti na zinaitwaje ile?
Mrenda.
Yes. Amen.
Amen.
Hadi atumie hiyo. Hiyo shida yote itatoka na haja ndogo.
Yaani kukula.
Hata hakuna vile ataombea hadi atumie mboga za aina hiyo. Hiyo shida yote itatoka.
Amen.
Manake wakikufanyia operation wataharibu mwili wako. Sawa sister?
Eh.
Yes, lakini mambo yako itafaulu.
Eh.
Sawa? Yes, habari ya leo. Unaambiwa unapanga mambo mengi lakini hakuna kitu inafaulu.
Kweli.
Na umekuwa ukiuma na mgongo na kuuma na macho.
Kweli.
Na ninaona ukisumbuka mawazo juu ya msichana wenu.
Kweli.
Kitu gani amefanya?
Aligonjeka.
Anaitwa nani?
Damiana.
Una pesa yake?
Ah, sijakuja nao.
Aligonjeka wapi?
Hajulikani, kama vitu zinamsumbua tu.
Unaweza ukatafuta pesa yake ukaja nayo?
Naweza.
Nitamweka kwa maombi na nikuombee wewe mwenyewe. Kwa vile hata wewe mwenyewe inasemekana kuna kitu kushika usiku.
Kweli.
Na wakati kitu inakushika usiku ukiamka unasikia miguu kama moto.
Kweli.
Kuna hisi na kuna wakati ulikuwa unanyongwa na kitu.
Kweli.
Mwaka gani kitu ilikuwa na kunyonga?
Hata juzi nilinyongwa.
Juzi ulinyongwa. Unaambiwa uende usukue maji, uombee mara mbili siku mbili tupatupe chini ya kitanda.
Sawa.
Kwa vile inaonekana nikaa kwani nyumbani kulikuwa na kesi ya saba.
Iko.
Na ndio ukiangalia nyinyi wote hakuna anayejisaidia.
Kweli.
Na vitu vya damu nazo zinasemekana zinakaa zikikufa.
Kweli.
Ninaona kaburi mara mbili.
Kweli.
Unaambiwa uombee tu maji mara mbili siku mbili utupatupe kwa chini ya kitanda, sawa sawa?
Sawa.
Lakini hizo vitu zilikuwa zinakunyonga, hizo zimepotea.
Sawa.
Sawa sawa?
Sawa.
Hiyo license ni ya nini?
Driving license.
Iko wapi?
Nimeacha.
Umewasha? Basi upate kazi mzuri uinue maisha yako.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Lakini huyo mchawi ana roho hapo. Ataona vumbi.
Amen.
Sawa?
Amen.
Ile kanyumba ya mawe ambayo hakajaisha kabisa ni kanani?
Tulikuwa tumejenga kama ndugu watatu. Sasa mwenye anaweza kujenga yake anaachia mwingine. Sasa Imekaa hivyo tu.
Amekaa hivyo. Hivyo tu. Ina si ni ile? Sawa, lakini mambo yako nimetengeneza. Sawa ndugu yangu?
Amen.
Haya.
Bwana asifiwe sana. Na mimi nimekuja hapa. Nimeshukuru Mungu sana. Mtoto wangu alikuwa nyumbani atembee ama shimami. Hata kwa choo alikuwa akishinda kujipeleka peke yangu, nilikuwa nikimnyanyua nampeleka narudi naye vile vile. Hivi sasa anatembea, hakuna hofu wowote. Nashukuru Mungu sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Joseph Maina, nimeokoka na mpenda Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Hakika nimeona mkono wa Bwana, nataka kushuhudia kwa yale Mungu amenitendea tangu nianze kuja katika hii kanisa. Kuna wakati mke wangu alikuwa mgonjwa sana, alikuwa na mimba, alafu hiyo mimba ikawa sasa mtoto amefika wakati wake wa kuzaliwa, lakini akawa sasa haja kuwa na ile hali ya kawaida. Lakini kaenda kwa madaktari, wadaktari wakasema mpaka afanyiwe operation kwa kuwa mtoto amekufia ndani ya tumbo. Lakini kitu ya kushangaza, tulipiga simu hapa kanisani, mchungaji akatuombea, kaenda hospitali, alijisaidia kawaida kama vile watoto wengine huwa wanapatikana. Tunashukuru Mungu kwa hayo, kwa kuwa huyo ni muujiza ambaye sio muujiza wa kawaida, kwa kuwa alikuwa anatakikana apelekwe theater afanyiwe operation, lakini hiyo yote haikutendeka. Kwa hivyo tunasema Mungu aendelee kumuinua Bishop na kumbariki. Mbarikiwe sana.
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai.
Wangu Yesu anaishi leo, mtetezi.